Bana, kama kawa kutoka JNR Mtita TV, mimi naitwa Babu Ali the best na exclusive interview na Eric. Wengi sana mmezoea kumuona kwenye game ya comedy and of course leo tunapiga naye exclusive interview. Bro, ni aje?
Fresh.
Kabisa.
Hivyo hivyo unamwita Eric sauti ya gharama kashitobo hivyo tena kama kiweza itakuwa ina quality. Hivyo hivyo.
Watu wamemisi sana sauti yako kwenye game. Naona sasa hivi kama umekuwa umepause kidogo, shida nini?
Kupozi kwangu kulikuwa na sababu. Mimi nilikaa nje kama miaka kama mitatu hivi kwenye game. Niliwakimbia mashabiki wangu kwa sababu ya kwanza kubwa, mzazi wangu mama yangu alikuwa anaumwa sana, kwa hiyo ikabidi nitoke Dar niende kumuuguza Mwanza, nikishirikiana na dada yangu. Kwa hiyo nimemuuguza mpaka 2020, bahati mbaya akawa ameaga dunia. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilinifanya nitulie, kwa sababu huwezi kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja na kuwa ngumu. Afu na sanaa asilimia kubwa nilikuwa naifanyia Dar, umeona? Kwa hiyo sasa kule nikawa nimestop namuuguza mama, basi bahati mbaya ndio hivyo, mipango ya Mungu haina makosa, akawa ameaga dunia. Kwa hiyo elfu mbili na mwaka jana, 2021, mdogo wangu naye akafariki tena. Alifia Mbeya kule, tena nikaenda kumzika. Kwa hiyo ni changamoto, umeona? Kwa hiyo mwaka jana kwenye mwezi wa 8 hivi ndio nikawa nimekuja Dar rasmi.
Okay, pole sana kwa matatizo kwanza.
Shukrani.
Na so far wakati umerudi tayari, nadhani sasa hivi umerudi kwa ajili ya game.
Yeah.
So far game ya comedy na filamu kwa ujumla unaionaje?
Sasa hivi soko limerudi. Sasa hivi tamthilia, watu wanaangalia tamthilia kama zamani. Kama zamani watu wanaangalia, umeelewa? Ingawa kuna kipindi cha nyuma hapo miaka elfu mbili kama kumi na saba, kumi na nane hapo changamoto ilikuwepo ya movie, soko likawa limeshuka. Lakini sasa hivi Mungu amesaidia, limerudi. Watu wanapiga hela tamthilia, umeelewa? Kwenye mitandao, YouTube watu wanapiga hela. Kwa hiyo ni wewe tu kuwa na juhudi ya kile unachokifanya.
Kuna approaching yoyote labda ushaipata? Naona sasa hivi watu wanafanya tamthilia kama hivyo, wana ajira inatokea, TV zinanunua, wanafanya biashara na TV station na vitu kama hivyo. Kuna approaching yoyote ushaipata kwa hao ambao wanaotengeneza hizi tamthilia?
Kwa kuwa mimi sikuwepo muda mrefu huku, ndio nimefika. So kuna mipango naifanya yangu binafsi. Kuna tamthilia tunaiandaa. Soon tutaanza kushoot, tutaingia location, umeelewa? Kwa hiyo ikikamilika tutajulishana, najua tutapigana simu bana, tutaweka bana siku fulani, siku fulani itakuwa inaruka sehemu fulani basi ndivyo.
Mlikuwa mnafanya kazi kitambo kidogo way back, mlikuwa mnafanya kazi na Ariami Production ilikuwa eh?
Yeah, ile kampuni ilikuwa ya Ariami Production, Vituko Show.
Vituko Show.
Yeah.
Hebu nataka unipe moment kwanza, kipindi kile mlikuwa mmekusanywa comedian kibao mnafanya kazi na of course kitani ilikuwa inakubalika sana. Hebu nipe moment kidogo kipindi kile mnasafiri, mna shoot na vitu kama hivyo. Labda moment gani ambayo huwezi kuisahau?
Unajua yule bosi ambaye alikuwa anamiliki kampuni hiyo Aliriami, alikuwa anapenda sana sanaa. Kwa hiyo akachukua asilimia kubwa wa wasanii wa comedy akawaweka sehemu moja. Kwa hiyo akawa anawalipa mshahara, wanakula, wanalala. Yeye ni kutafuta location tu. Sawa? Awapeleke Bagamoyo mtashuti. Awapeleke Tanga mtakaa mtashuti. Umeelewa? Kwa awapeleke Mbeya mtakaa mtashuti. Ndivyo ilivyo. Mwisho wa mwezi unapewa mshahara wako. Safi.
Wao jamaa ulikutana nao vipi?
Mimi unajua mimi nimetoka Mwanza, mimi najulikana. Mimi sijatoka, sijaja Dar, sina jina. Mimi nimetoka Mwanza. Mimi ndio msanii wa kwanza ametoka kwenye mkoa wake, ana jina. Mimi jina sijalipatia Dar.
Kwa hiyo mimi nilivyofika Dar, watu walivyojua Eric yupo Dar, basi na yeye alipata taarifa. Nikapigiwa simu, akanipigia simu. Nikaenda Kariakoo pale, tukakaa chini, akanieleza anataka kufanya nini. Umeelewa, anataka kuingia kambini, anawasanisha wasanii, anawapa mikataba. Tukakaa tukakubaliana. Basi.
JR Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi JR Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.